Watanzania waaswa kuzidi kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa namna tofauti tofauti, huku kuwe na lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya namna alivyokuwa akiishi enzi za uhai wake, lakini hata katika uongozi wake katika taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hayo yamebainishwa na Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba.
Mwalimu alikuwa mzalendo, aliipenda nchi yake, aliitumikia nchi yake kwa uadilifu na kwa uaminifu maisha yake yote. Yeye alijua ni mtumishi wa wananchi, na wakati wote alikuwa anasema cheo ni dhamana, sio mali ya mtu. Hakuingia pale ili afaidike yeye, hapana, aliingia pale kutumikia wananchi. Mwalimu alikuwa na nidhamu. DC amezungumza sana na amewaza umuhimu wa nidhamu. Mwalimu alikuwa na nidhamu sana. Alichopanga angekifanya na kwa wakati. Kama wale tulioishi naye, kama kuna kimoja ambacho tulifunzwa ni juu ya nidhamu. Alikuwa ni mtu wa nidhamu ya hali ya juu. Mwalimu alipenda amani wakati wote, hata wakati wa mchakato wa kupata uhuru alijitahidi sana tupate kwa njia ya amani. Na baada ya kuja kuongoza taifa alijitahidi sana nchi yetu ibaki ni nchi ya amani. Mwalimu alikuwa mcha Mungu. Hapo sijui mmepitia njia gani, lakini bila shaka mmepita hapo kwenye kanisa la Mtakatifu Petro. Hapo Mwalimu alipokuwa Dar es Salaam, wakati wowote ule, siku yote, kila siku saa 12 asubuhi alikuwa hapo kanisani. Akitoka hapo kanisani ndiye anakwenda kunywa chai, anakwenda kazini. Na wakati wote alikuwa anatembea na Biblia yake. Hata alipokuwa akienda nchi za nje, hata mahali ambapo hajui lugha, siku ya Jumapili atatafuta kanisa. Pamoja na kwamba lugha hataielewa, lakini kwa utaratibu wa kawaida utajua kinachofanyika na unajua mambo gani yanasemwa kule. Mwalimu pamoja na nafasi kubwa aliyopewa katika nchi yetu, alibaki ni mtu wa kawaida. Ni mtu wa kawaida, anazungumza, anashirikiana na wote. Sisi tulioishi naye, mara nyingi watu wanafikiri ukishakuwa rais basi wewe ni mtu wa juu huku hujali huku. Mwalimu alikuwa anajali watu, anasikiliza wote, anakaa nao. Akienda kupumzika Butiama, atakwenda nao shambani, atafanya nao kazi kama kawaida. Akirudi atakaa na watu wazee wa kawaida hawa, anacheza bao, wanapiga soga, wanaleta utani na anapata mawazo yao. Sasa maswali mlio niuliza kwamba huko baadaye, na sisi tunategemea kwamba kati yenu na sasa ukifika wakati ndio tutapata marais humu, waziri wakuu, wabunge, viongozi wa kila aina na kila mahali. Maana uongozi sio kwa mbunge tu na rais. Katika maisha kuna uongozi kila ngazi, ndani ya jamii, ndani ya familia, kwenye jamii, inaweza kuwa labda kwenye michezo, kwenye sanaa, yani kila mahali kuna uongozi.
Na uongozi ni kutumikia binadamu wenzako. Sasa unataka niwaase mfanye nini? Ni haya haya niliyosema na ambayo amesema sisi kwamba mjue nyinyi wote mko sawa, msiwe na ubaguzi wowote, usiwe na tabia ya kunyanyasa, uwe na tabia ya kushirikiana na wote. Ndiyo maana ya uongozi hiyo. Huwezi kuwa kiongozi kama huna sifa ya kushirikiana na wote. Lazima muwe na nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana katika uongozi, maana mnakwenda kusimamia shughuli za maendeleo kwa sehemu yoyote ile.
Tarehe 14 mwezi wa 10, sisi wa Tanzania ni siku yetu ya kusherekea kumbukumbu ya maisha ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa kweli kila tarehe hiyo inapofika tuna mengi sana ya kutafakari, tuna mengi sana ya kukumbuka, tuna mengi sana ya kufikiria na tuna mengi ya kutenda juu ya nchi yetu. Hakuna ubishi hata kidogo, na wengi tunafahamu maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yalikuwa ni maisha ya utumishi uliotukuka. Kipindi chake tumeona pamekwepo na nidhamu, pamekwepo na juhudi, pamekwepo na mshikamano, pamekwepo na umoja, na ndio haya mambo hata leo hii tunaendelea kuyashikilia na kuyadumisha zaidi. Ndio kupitia baba wetu wa taifa ndio tunasema tuna taifa letu hili la Tanzania, ndio tuna umoja huu ambao hauangalii wewe umetokea nyanda gani, wewe umetokea nyanda gani, wewe wa dini gani, wewe sijui wa kabila gani. Tunazungumza sisi ni Watanzania na Tanzania ni ya kwetu. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kutafakari na ya kukumbuka, na kuna kazi kubwa ya kuendelea kuyaenzi na kuyashika yale yote ambayo yamefanywa na baba wetu wa taifa. Kuyaelezea ndani ya muda mfupi si rahisi hata kidogo. Kwenye nyanja zote za mazingira na nyanja nyingine ameyafanya mengi sana, na sisi ili tuendelee kuwa salama, tuendelee kuimarisha uchumi na maendeleo wa nchi yetu, hatuna budi hata kidogo kuendelea kuyaenzi yale yote ambayo yamefanywa na viongozi wetu watangulizi.
Tupo hapa katika nyumba ya Mheshimiwa Jaji Warioba, waziri mstaafu wa nchi hii ya Tanzania. Ametupokea kwa mwitikio mkubwa sana, hasa sisi wadau, baada ya kuonyesha hii shule ya Mogas Primary School, nao pia wamekuja hapa kuja kuzindua. Lakini sisi kama wadau wa usafi tumejumuika na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ofisi ya mkoa, wote tumehudhuria hapa katika shughuli hii. Leo hii sisi kama wadau tumefika hapa, tumefanya usafi katika eneo lake, lakini baada ya yeye kutueleza historia nzuri sana ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye pia alikuwa ni mdau mzuri wa usafi, akizungumzia kwamba kuanzia Butiama kule sehemu zote zile alizokuwa yeye Mheshimiwa Nyerere, mazingira aliyoyakuta yakiwemo mawe nini, hakuweza kuyatoa, miti zilizopo zote pale. Kwa hiyo ni mdau mkubwa wa usafi, na hata hapa tulipofika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, tumeona nyumbani kwake ni sehemu ambao wanajali mazingira.